Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kamusi hii ya majina ya vitu mbalimbali. Darsa ya kwanza tulisoma majina ya wanafamilia. Darsa ya leo inshallah itakuwa inazungumzia a'dha'ul jismi, viungo vya mwili. A'dha'ul jismi, viungo vya mwili, kama mnavyoona kwenye kialama hicho juu umeandika hapo a'dha'ul jismi, viungo vya mwili. Namba 20, ra'sun, kichwa. Maana sababu huko juu tulishia nambari ngapi? 19. Tulishia nambari 19. Kwa hapa naendelea nambari 20. Kwamba nambari 19 tulishia kwamba kule katika majina yale wanafamilia. Kwa huku tukirudi katika upande wa viungo, jina limeanzia nambari 20 ambayo ameanza na nini? Ra'sun, kichwa. Sema ra'sun, kichwa. Na kama tulivyoeleza kwa kitabu kwamba kimekusanya lugha tatu, kusanya Kiarabu na Kiingereza na Kifaransa. Kwa sisi tutakachokuwa tunakitumia humu ni Kiarabu. Ama kwa wale ambao wanaofahamu Kiingereza watapata faida zaidi, pia na wale ambao wanaofahamu Kifaransa watapata faida zaidi. Ra'sun, kichwa. Namba 21, sha'run, nywele. Sha'run, nywele. Namba 22, ainun, jicho. Ainun, jicho. Namba 23, hajibun, nyusi. Nyusi hapa ambapo sehemu wanapopakia nini, wanapopakia wanja. Hajibun, nyusi. Anfun, pua. Nambari 24, anfun, pua. Anfun, pua. Nambari 25, rimshun. Rimshun ni hii kope. Rimshun ni kope, hizi kope za macho. Rimshun, kope. Hapo ameweka deshi kwamba ina majina mawili, unasema rimshun au hudbun. Hudbun hii ni kope, hudbun kope, hudbun kope. Rimshun, kwa ina majina mawili hapo ambayo yameelezwa. Kuna rimshun ni kope au hudbun, hudbun kope. Jina lingine litakuja hapo ambayo ni jufnun, nyusi za kope ambayo inakuja hapo chini. Nambari 26, udhunun, sikio. Udhunun, sikio. Udhunun, sikio. Nambari 27, famun, mdomo. Famun, mdomo. Famun, mdomo. Nambari 28, wajhun, uso. Wajhun, uso. Wajhun, uso. Nambari 29, jabhatun, paji la uso. Jabhatun, paji la uso. Paji la uso na majina mawili ambayo hapo ameweka, alafu ameweka kimkato cha kuashiria kwamba hapo mawili anasema jabhatun, paji la uso, au jabinun, pia paji la uso. Jabinun, paji la uso. Ameweka majina mawili, jabhatun, paji la uso, au unaweza kusema jabinun, jabinun, paji la uso. Nambari 30, khaddun, shavu. Khaddun, shavu. Khaddun, shavu. Nambari 31, raqabatun, shingo. Shingo pia ina majina mawili hapo, raqabatun, shingo, alafu ameweka kimdesha amesema unuqun, shingo. Kwa unaweza kusema raqabatun au unuqun, shingo. Raqabatun, shingo, au unuqun, shingo. Kwamba katika kitu ambacho kinakuwa kina majina mawili, kujitahidi zaidi kama kitakuwa hicho kitu kina jina zaidi ya moja, kukifahamu jina lake lingine. Hii inapelekea kwamba hata kama utakutana na mtu mwingine ambaye anayefahamu jina lingine, isiwe ni ugeni kwako wewe. Labda wewe unafahamu kwamba shingo inaitwa raqabatun, neno unuqun ufahamu. Kwa imetokezea kwamba mwenzio mnaongeleshana katika maneno, yeye anafahamu neno raqabatun au yeye anafahamu neno unuqun, wewe unafahamu neno raqabatun. Sasa mtakuwa mnachanganyana, lakini kwa kama unakuwa unafahamu yote mawili inakuwa ni vizuri zaidi, haitakuwa ugeni kwako wewe. Raqabatun, shingo, unayosema unuqun, shingo. Nambari 32, dhaqanun, kidevu. Dhaqanun, kidevu. Dhaqanun, kidevu.
Nambari 23 sharibun masharubu, sharibun masharubu, sharibun masharubu. Nambari 34 lisanun ulimi, lisanun ulimi, lisanun ulimi. Nambari 25 shafatun mdomo, lakini shafatun ni mdomo wa nje, lakini kama wote kwa ujumla ni famun, inaitwa ni famun ambayo tumesoma hapo juu, famun mdomo, lakini shafatun ni midomo ya nje, hii midomo ya nje, shafatun mdomo wa nje. Kwa sema famun ni mdomo wote kwa ujumla hadi ndani, shafatun mdomo. Nambari 36 asnanun meno, asnanun meno, asnanun meno, asnanun meno. Ukisema majunul asnani ndio ile dawa ya meno, majunul asnani dawa ile ya meno. Nambari 37 lihiyatun ndevu, lihiyatun ndevu, lihiyatun ndevu. Nambari 38 yadun mkono, yadun mkono, yadun mkono. Nambari 29 dhira'un dhiraa, kwamba huu muundi wa mkono huu, dhira'un dhiraa, huu muundi wa mkono, huu mti wa mkono. Si Kiswahili inahitaji huu mti wa mkono, dhira'un dhiraa. Nambari 40 kaffun kiganja, kaffun kiganja, au unaweza kusema rahatul yadi. Hapo ameweka dash kwamba kujulisha na majina mawili, rahatul yadi kwamba kiganja cha mkono. Sema kaffun kiganja, sema rahatul yadi kwamba kiganja cha mkono. Ama hii mistari ambayo ipo ndani ya mkono inaitwa anatun. Anatun, hii mistari ya ndani ya mkono ukiangalia kuna mistari inaitwa anatun. Nambari 41 sadrun kifua, sadrun kifua, sadrun kifua, sadrun kifua. Nambari 42 katifun bega, katifun bega, katifun bega, katifun bega. Nambari 43 halqun koo, halqun koo. Hapo ameweka dash kujulisha na majina mawili. Hanjaratun, jina lingine nasema hanjaratun, hanjaratun koo, hanjaratun koo. Kwa unasema halqun koo au dash, unaweza kusema hanjaratun koo, au jina ina jina lingine ambalo hajaliweka hapo hulqumun, sema hulqumun koi. Nambari 44 dhahrun mgongo, dhahrun mgongo, dhahrun mgongo. Nambari 45 ibhamun dole gumba, ibhamun dole gumba. Majina ya vidole vingine hajaweka hapo, lakini hichi kidole cha shahada sababatun, sababatun ni hichi kidole kinachofuata baada ya dole gumba ambao watu wanakiita kidole cha shahada, sababatun kidole hichi cha shahada. Wusta kidole hichi cha katikati hichi, wusta kidole cha katikati. Binsarun, binsarun kidole cha pete, binsarun kidole cha pete, binsarun kidole cha pete, binsarun kidole cha pete. Khinsarun hichi kidole cha mwisho, khinsarun, khinsarun hiki kidole cha mwisho. Mengine hajaleta hapo. Nambari 46 mirfaqun. Mirfaqun wenyewe na Kiswahili inaita kipepsi, hii sehemu ambayo inayokunjika katika mkono hii inaitwa mirfaqun, kipepsi. Kiswahili sijui anahitaji, maana sisi Waswahili ni mafukara wa maneno. Inaitwa mirfaqun, kipepsi. Au ameweka desha, unaweza kusema kuun, kuun kwamba hii sehemu inayokunjika ambayo ni kipepsi, kuun. Unasema mirfaqun au kuun. Kuun pia hii sehemu ambayo baada ya kiganja, sehemu inayokunjika katika mkono inaitwa pia kuun. Hii sehemu ambayo inabidi akatwe mwizi akiiba, kuun, hii sehemu ambayo inayokunjika. Kwa hiyo kwenye mirfaqun unaweza kusema au kuun, sema mirfaqun hiki kipepsi au kuun. Kuun inatumika hapa hapa pia kwenye mirfaq, au pia inatumika kwenye hii sehemu ambayo inayokunjika katika mkono hapa hapa mwanzoni mwa mkono ukikunja hivi inaitwa kuun. Isba'un kidole, nambari 47 isba'un kidole, isba'un kidole. Nambari 48 qadamun nyayo, qadamun nyayo, qadamun nyayo. Nambari hiyo rijlun mguu, rijlun mguu, rijlun mguu. Nambari 49 mi'samun. Mi'samun ni hii sehemu ambayo kama kuvalia bangili labda tunaitwa mi'samun au bangili, nami tumika mara nyingi bangili vinani hivi wanavalia hapa kwenye Ndio inaitwa mi'samun, ndio sehemu inaitwa hiyo, au inaitwa jina lingine rusghun. Rusghun pia hii sehemu ambayo inayokunjika hapa baada ya kiganja na huu mti wa mkono, sehemu ya katikati inayokunjika, au jina lingine inaitwa ku'un ambayo tumeisoma hapo juu, ku'un. Kwa hiyo unaweza kusema rusghun au ku'un, bimaana almifsal baina alkaf wasa'id, kwamba ni hii sehemu inayokunjika baina ya kiganja na nini na huu mti wa mkono inaitwa nini? Rusghun au inaitwa ku'un. Ku'un ambayo tumesoma hapo juu, au jina lingine rusghun. Raqa rukbatun, goti. Nambari 50 rukbatun, goti, rukbatun, goti. Nambari 51 khasrun, kiuno, khasrun, kiuno, khasrun, kiuno. Nambari 52 saqun, ugoko, ugoko, saqun, ugoko, saqun, ugoko. Nambari 43 aqibun, kisigino, au jina lingine naweza kusema kaabun. Aqibun kisigino, au jina lingine kaabun. Kaabun pia kisigino. Kumbe ina majina mawili hapo, ameleta majina mawili, sema aqibun kisigino au kaabun kisigino. Warikun ni hii tako moja hii, warikun hii tako moja, ambayo ni maq'adun. Warikun bimaana tako la kukalia, makalio. Warikun makalio. Nambari ya 55 kahilun. Kahilun ni hichi kifundo cha mguuni. Kahilun ni kifundo cha mguu. Kahilun kifundo cha mguu. Nambari ya 56 qalbun, moyo. Qaf qa, qalbun moyo. Kusema kalbun mbwa, sasa inabidi uwe makini kwenye kutamka qalbun moyo. Nambari ya 50 hiyo. 57 batnun tumbo. Batnun tumbo. Batnun tumbo. Maidatun pia tumbo, lakini maidatun inatumika mara nyingi ni hichi kitumbo cha ndani, mara nyingi inatumika hivyo. Lakini batnun inatumika ijmalan, lote kwa ujumla. Batnun tumbo, au maidatun tumbo. Mara nyingi maidatun inatumika hii tumbo la ndani, maidatun tumbo la ndani, inatumika kile kimfuko kile cha ndani, tumbo ya ndani, maidatun. Lakini lote kwa ujumla na la nje inaitwa batnun tumbo. Nambari ya 58 jufnun au jafnun, ndio hizi nyusi hizi za kwenye macho. Jafnun, jafnun ndio hizi nyusi za kwenye macho. Nambari ya 59 haikalu azmiyin. Haikalu azmiyin, flem la mifupa. Haikalu azmiyin, flem la mifupa. Unasema haikalu azmiyin kwa kuitia kasra mwisho, au haikalun azmiyun, unaweza kusema hivyo kwamba hekalu la mifupa. Haikalu azmiyin kwamba hekalu la mifupa, lile frame la mifupa. Nambari 60 fakhidhun paja. Fakhidhun paja. Fakhidhun paja. Na mnaona darsa ya majina ya viungo imeishia hapa kwa leo biidhnillah. Tutaishia hapa, tutakuja kuanzia darsa nyingine almalabis, mavazi. Na ama kama kuna viungo vingine vimebaki, kuna kamusi nyingine tutazituma ambazo zitakuwa zimekamilisha viungo vingine vilivyobakia. Kwa leo biidhnillah karim tuishie hapa, tutakuja kuanzia darsa ijayo almalabis, mavazi insha Allah taala. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.